Maana hata kina Paulo aliyasema haya akazungumza kanisa la Waefeso, lakini kwa hakika ukiendelea kusoma kitabu cha Waefeso ambacho tumesoma hapo mlango wa 4 na kuendelea, analipongeza kanisa la Filipi kwa sababu anasema mlisimama nami vizuri hata wakati sikuwepo. Amen. Mkasimama nami vizuri. Kwa maanisha kwamba hili kanisa, hakuna kanisa kwanza ambalo lilitoa na likasaidia na makanisa mengine kuliko kanisa gani hilo ambayo tumesoma hapo Wafilipi 4, kanisa la Wafilipi lilitoa vizuri sana kuliko makanisa yote. Yaani sadaka zao zilikuwa kitoa mpaka makanisa wa Korintho wapi wanapeleka hapo kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinafaa viweze kufanyika. Kwa hivyo hata wewe siku ya leo, amen. Hata wewe siku ya leo, wacha tuchukue ni sauti ya Mungu inakunenea. Kama uko unafanya, it's well and good. Mungu akubariki na uendelee na Bwana atakubariki. Maana ataenda kuitakabali sadaka yako kama alivyoitakabali sadaka ya nani? Ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa tuweze kufanya. So huyu alichukua nafasi yeye mwenyewe akaamua, hata wewe una uwezo wa kutoka hapa ufanye vile utakavyotaka kufanya kama vile Kaini alivyofanya, lakini baadaye ilikuwaje? Ikawa hasara kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jukumu langu ni nikufundishe uelewe, nikuombee, Mungu akusaidie. Amen. Na uendelee kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni halali na haki kabisa kwamba tunapoyafanya haya hapa kanisani, sadaka ina kazi nyingi sana ya kufanya hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli nyingi sana. Ukiona hapa hata sasa hivi mic hizi kuna betri zinatumia, kuna maji ya kunywa, vitu saa zingine vyombo vinahitaji maintenance namna hiyo, yaani vitu vingi vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni kwa sababu hata hii hekalu ambayo tutaenda kujenga hapa, amen. Unaweza tu kusema mimi sitazama tu kwa kiwango kilichotolewa, nitazidisha zaidi. Wacha niwaambie kitu kimoja. Kuna kitu kinanifurahisha sana. Na nikasikia ushuhuda wa watu wengine, ona hawa ndugu zetu hao Waislamu. Waende nchi yoyote ambao watakuta pengine pale wamejaa Wagiriama, Wakikuyu nini, na kunahitajika kujenga msikiti. Nakwambia, yani wale hutoa mali kama hawaja. Huo msikiti unajengwa mara moja. Huyu atatoa hii, yule atatoa hii, na unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamejifundisha katika kuona zile baraka ambazo zinafanyika. Maana wanajifundisha lakini Abrahamu mwenyewe walivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ya kusema mbona imekuwa hivi? Mafundisho imezidi, mchango leo ni hivi, kesho ni kule, pesa tu, pesa tu, pesa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kuendelea bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hili jengo halijaja lenyewe, viti vilivyoko hapo ni pesa, kila kitu ni nini? Ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kwamba masuala haya tunapoyasema hatutakuja mfukoni mwako kila mara kwamba tunahitaji hili, lakini tunapowafundisha na muelewe maana ya kutoa, unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka na kanisa pia inapata kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo basi sadaka ni nini? Nataka niwapatie sadaka hizo, sadaka moja baada ya nyingine. Na sadaka ya kwanza ambayo wewe mwenyewe unataka uifahamu inapatikana katika kitabu cha Warumi 12. Itoeni miili yenu iwe, hiyo ndio sadaka ya kwanza ambayo Bwana anahitaji. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kumpendeza Bwana. Hiyo ni Warumi 12 mstari wa kwanza, utajisomea.